Na kukula saa hizi na kufanya ufukuzwe kwa ofisi yako ni kwa sababu kitu moja, uliingia kwa ndoa, uliitwa kwa ndoa ambayo yenyewe mwenyewe uliambiwa ukuje kwa ndoa uolewe, mwanaume akakuita akakupea date na akakwambia usikuje na suruali yako, ukifika kwake atakununulia suruali after kisha kutumia. Sasa Gachagua, Rigathi Gachagua, ulipewa date ukaacha suruali yako huko Mlima Kenya, ukaenda kwa suruali ambayo ulidanganya William Samoei Ruto atakuvalisha. Na after William Samoei Ruto after kutumia hajakununulia suruali, hata hajakupea fare ya kurudi kwenu. Sasa Rigathi Gachagua anataka ujifunze hii siasa ya saa hii ya Kenya. Wewe ulitapeliwa mchana na wewe ni mtu ambaye umekaa kwa siasa muda mrefu, sisi wakati wa Moi, na nashindwa kwani hiyo muda yote wakati wa Moi hujakuwa ukisoma siasa ya Kenya vile inaenda. Siasa ya Kenya lazima ikuwa na usaliti. Na ndio hii William Samoei Ruto amekuonyesha mchana peupe na wewe mwenyewe ukajikaranga wewe mwenyewe kama nguruwe. Sasa ona sasa hii Kenya kinakukula Kenya mzima unajiweka aibu. Uliacha chama ya Jubilee ukaenda kuingia kwa chama ya UDA, ukaambiwa ufuje chama yako uingie kwa muungano ambayo mwenyewe hauna chama, kitu ya kwanza. Cha pili, unajiita kingpin wa Mlima Kenya. Na huwezi kuwa kingpin kwa any region kama huna chama yako na huna wafuasi ambao wanasupport hiyo chama yako. Rigathi Gachagua, huna mbunge hata huna MCA, hata huna chama in short.
Eyawa.
Sasa una expect utapata protection wapi? Ule Uhuru Muigai Kenyatta ambaye angekusaidia, ulienda ukamtukana, ukamuita sijui majina yote, ukachukua kondoo zake ukatumana vijana wakachinja, na mjairudisha hata mkono hata kuomba msamaha. Rigathi Gachagua, mimi Rigathi, kitu nataka kusaidia sasa hivi jioni ya leo, enda utafuta Uhuru Muigai Kenyatta, zile kondoo zake mlipora pale Northlands na huko sijui Narok, mkaenda mkafuja fensi yake mkachukua hizo kondoo. Uende waambie Uhuru Muigai Kenyatta pole, na utafute mbuzi 32 uende uchinje na uita wale wazee wa mlima pale, wale ambao wanajua maana ya mgumo.
Eyawa.
Uende ukae chini, hao wazee wakufanyia tabiko, na uite Uhuru Muigai Kenyatta na Mama Ngina hapo, uombe msamaha kwa ile familia ya Uhuru Muigai Kenyatta, maanake hiyo ni kitu mlifanya vibaya sana. Wewe ukatumiwa na William Samoei Ruto ukaenda kupiga kijana yenu ambaye alikuwa head of the state, former head of the state, two consecutive terms.
Hey.
Mtu ambaye ako na chama yake ya Jubilee ambaye ndiye alikuwa party leader, ukaenda kumtukana na yeye ndiye alikuwa ile chama ya kuonyesha Mlima Kenya ya Jubilee, ukaenda ukamtukana ukatumiwa vibaya. Sasa hii unalialia hapa kama nguruwe iko kwa choo. Unaona? Rigathi Gachagua, enda uwe mwenyewe ujioshe na utafutiwe nchiki ambayo inashika vizuri, ufanyiwe bleaching, utafutiwe uchafu yako yote ioshwe, uende uite rais former head of state nani Uhuru Muigai Kenyatta, uombe msamaha na ndio mambo yako inyooke, na urudi kwa chama ya Jubilee, wache upuzi. Rigathi Gachagua, Tuesday ukicheza unaenda nyumbani.
Eyawa.
Nini? Kwa sababu wewe unaregarega ujielewi. Uhuru Muigai Kenyatta hakukutukana, alikukupea heshima yako yote. Hata ulikuwa PA wake wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa kwa serikali, ulikuwa PA wa Uhuru. Uhuru hajai kuonyesha madharau. Wewe mwenyewe after kuitwa na Ruto kuwa deputy president, ukaona cha kuwa deputy president kubwa sana. Ukaenda ukadanganya ukatukana Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni kijana wa Mlima Kenya. Sasa hapo ndio mambo yako ilienda vibaya. Another thing, Rigathi Gachagua, makosa mengine ulifanya. Ulienda ukatuma ukaweka fitina. Kijana ya Uhuru akasemekana ako na bunduki ambayo sijasajiliwa, akaangaishwa na serikali. Kijana ya former head of state hata mpe heshima ya uongozi ambaye ameshikilia ile nafasi Uhuru Muigai Kenyatta ameshikilia kwa hii taifa letu la Kenya as a president. Ile heshima tu ya former head of state kupewa heshima yake ya retirement. Ukachukua kijana yake mkaanza kuwekelea fitina ati ako na bunduki sijui nini asijasajiliwa. Hakuna mtu hii Kenya, hata kama ni mwanabiashara mkubwa, hata kina Jimmy Wanjigi kama tajiri yoyote, anaweza tumia bunduki bila kuidhinishwa na idara za usalama. Bunduki yote, mtu yote akona bunduki Kenya, akona biashara kubwa, lazima it must be licensed by all the security agencies. How comes wakati Uhuru amekuwa kwa uongozi, kijana yake alikuwa na bunduki, serikali haijajua ako na bunduki mbonoko? Hii ni siasa ingine nduni, fitina, siasa ya pesa nane. Na Gachagua, Rigathi Gachagua, jifikiria sana. Mimi nakuomba kwa heshima. Wewe ni mwanaume umekuwa kwa siasa muda mrefu, unaweza kuwa unanishinda na umri pia. Lakini hiyo advice nimekupea Rigathi Gachagua, Riggy G, weka maanani sana kwa roho yako. Enda uone, utafute Uhuru Muigai Kenyatta na familia ya Kenyatta, uombe msamaha kwa Mama Ngina, ndio mambo yako ikuwe sawa sawa. Bila hiyo Rigathi Gachagua, there's no way you will pronounce yourself in public. You are Mount Kenya kingpin without a political party, without any form of political alignments. You are not affiliated to any political party. Then you declare yourself as a Mount Kenya kingpin. You are going astray, Rigathi Gachagua. Hata wale Wakikuyu wako pale Mlima Kenya wanakudanganya kukuita kingpin. Ni ile tu wanakuhitaji kwa saa hii, wanakupigia debe na kupigia makofi kwa sababu wanataka protect interest zao kwa sababu uko kwa serikali.
Lakini ukitoka kwa hii serikali ikitolewa nyumbani, Rigathi Gachagua, sauti yako haitasikika tena Mlima Kenya, na nakuambia mchana. Tafuta chama yako uregister, ama uunge mkono ile chama ulikuwa ya Jubilee, urudi kwa chama ya Jubilee. Ndio ile region ya Mount Kenya yote iweze kuwa na sauti moja. Otherwise bila hiyo Rigathi Gachagua, you are going home. I cannot afford to lie to you on this public domain. Rigathi Gachagua, jifikirie mwenyewe, call your team, go back, ask your forgiveness for the Uhuru Muigai Kenyatta's family. Bila hiyo, you are no longer to be in politics. Na ujue Uhuru Muigai Kenyatta saa hizi as we talk, I want to pronounce here in public. Kingpin wa Mlima Kenya saa hii tunakalia hivi tuongelea hapa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Huyo ndio saa hii kingpin wa Mlima Kenya. Bila Uhuru hakuna Mlima Kenya. Nawaambia Wakikuyu wanajua hiyo. Ukienda upande ile ingine nataka kuongelea ni kuhusu Stephen Kalonzo Musyoka. Nimemwona leo alikuwa Kitengela kwa kanisa huko. Kitengela na akiwa na Adamana kina Jimmy Wanjigi, akiwa na niliona bado akiwa na nani? Waititu. Ferdinand Waititu, the former Kiambu governor. Kalonzo Musyoka, kama unataka kiti ya president, mimi ama Makueni sana. Kama unataka kiti ya president bila mchezo, bila kutupisha hivi vitu, naona unapiga kipindi kipindi kipindi. Kalonzo Musyoka, enda uite mkutano pale Ukambani, uongozi naanzaka nyumbani, uite Wakamba wote, sisi wote tuweke pamoja kama baba yetu, tuongee na sauti moja, tukupee go ahead uweze kuomba kiti ya president in this republic. Na Kalonzo Musyoka, I want to tell you something. Wake up. This is not the time for you to clinch in power. Kalonzo Musyoka waje kutumiwa kama suruali na wanaume wanakuja kwa siasa na kutumia vibaya. Kalonzo Musyoka, amuka saa hizi, uende wewe mwenyewe uko na chama yako Ukambani, hakuna mtu anakupiga. Wewe ndio baba yetu. Uitane Ukambani meeting hizo kaunti zote tatu za Ukambani, Makueni, Kitui na Machakos. Ukuje ita mkutano tuongee kama nyumba ya Ukambani. Tukupee leeway ya kuomba kiti ya president na uweze kuenda kwa jamii zote za Kenya, utembee huko kwa Wajaluo kote, au ni mashemeji uliwapea kura na tukasupport kama Kambaland. Hata wao waturudishie mkono, atupee kiti ya power. Tunaomba kura yote ya Nyanza ikuje kwa Stephen Kalonzo Musyoka 2027. Kalonzo Musyoka, simama na wache uoga. Hii mambo ya kushinda ukitangatanga Ukambani, Ukambani hakuna mtu anakupiga. Huwezi kosa kura Ukambani. Tembea huko kwingine kote. Kabila zote ni Kenya ni mingi. Tuko kabila 47. Tuunde serikali na wewe na Rigathi Gachagua in case akitoka pale kwa ile serikali, mchukue kama deputy wako, running mate. Mwanze kutembea Kenya, mfuruge siasa, muunde serikali nyingine. Na kwa hiyo sasa madogo na machache na wataka kusema, wananchi wa Kenya, mimi nawapenda. Kwa wakati tunajua tunapitia mambo mengi magumu. Mimi kama Patrick Mule Bulldozer nawaambia tu tuweze kulilia Mungu na tuombelee hii taifa letu la Kenya. Na mimi nawaashia kwamba 2027 mambo itabadilika na hii itakuwa tamu. Kwa hivyo Wakenya nawaomba tu kwa wingi na vijana ambao mmechukua ID juzi, kila kijana ajisajili kama mpiga kura. Kama wewe umehitimu miaka 18, enda uchukue national ID, register to be a voter. 2027 tunataka kutoa hiyo uongozi ya William Samoei Ruto iende nyumbani Sugoi. Ndio tuanze serikali nyingine fresh inatambua mwananchi. Na mimi kwa hayo machache naombea kila mtu wote baraka za Mwenyezi Mungu. Amen. Na tuweze kusafiri pamoja kama Wakenya kwenye merikebu moja, tuunde serikali nyingine ambayo inatambua sisi. Asanteni sana wana media, na waheshimu nyinyi wote pia vile mnakuja hapa tuangana hii mvua, na waheshimu sana wana media pia, natambua kazi yenu mnayofanya. Asanteni sana. Kenya ibarikiwe, Kenya ni home. Asante sana.